Mwanafamilia wa Simulizi Club, tunazidi kusonga mbele katika season 2 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika, hii ikiwa ni sehemu ya 5 ya riwaya hii. Mtunzi wa riwaya anaitwa Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari 0743217523. Mitandao ya kijamii pia tunatumia jina hilo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tuianze sehemu ya 5 season 2, riwaya iitwayo Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika. Niliamua kuchukua namba ya simu ya Haji Bideko, kisha nikakwea pikipiki na kuelekea Dodoma mjini kwenye ofisi za mtandao ule aliyokuwa ni mteja wao. Nikapokelewa kisha nikaomba kuonana na meneja, na nilipofika kwake nikajitambulisha. Mwanzo alisita kuniamini na kukatokea mabishano makali mle ofisini kwake, na kiukweli alikuwa sahihi kutokuniamini. Tangu lini nchi hii ikawa na wanausalama wale ambao ni walemavu wa ngozi? Mimi sikutaka kumlaumu yeye, lakini nililaumu serikali kwa kuaminisha watu ya kuwa zeruzeru hawana haki ya kuwa kwenye serikali, na walitumia kigezo kipi hasa kutuondoa katika mfumo wa baadhi ya ujira? Ni kweli hatuhimili jua? Au ni kweli ngozi zetu ni dhaifu? Hapana, hiyo sio sababu hata kidogo. Mbona Ulaya wapo zeruzeru tena wanafanya makubwa? Mtu kama Brock Lesnar, mcheza mieleka maarufu duniani, ana uwezo mkubwa kufanya makubwa ulingoni. Tazama pia kinda dogo lililokuwa pale Chelsea, Kevin De Bruyne. Lakini kwa nini sisi, na hata kwenye taasisi nyeti Marekani, wana kama sisi tupo? Kwa nini Tanzania? Kwa nini Afrika? Nikaona inaweza kuwa taabu kuendelea kusumbuana na meneja huyo. Bila kutarajia, nikamnasa kofi lenye ujazo wa tani kadhaa, kisha nikamtolea bastola na haraka nikamtaka anifanyie kazi yangu. Ndani ya dakika moja tu tayari alikuwa amenipa taarifa za wapi mara ya mwisho hiyo simu ilikuwa imeonekana maeneo ya Kikuyu karibu na chuo cha St. John. Haraka nikaachana naye na kutoka nje kwa kasi, nikawahi kuikamata pikipiki na kuanza safari ya kuelekea huko Kikuyu. Nilikipita hicho chuo na nikawa natafuta nyumba ambayo ilionekana kuwepo na mawasiliano na namba ya Haji Bideko. Nilipohakikisha kwamba nyumba ndio hiyo ambayo naihitaji, nikaitazama, nikashuka kwenye pikipiki na kuanza kuifuata nyumba ile. Kabla sijalifikia geti la nyumba ile, nikaona geti likifunguliwa, kisha ikatoka gari la polisi ambalo lilitambua mara moja ya kuwa ni la RPC wa Dodoma. Nikachanganyikiwa hasa nilipokumbuka ya kuwa kuna askari wawili walikuwa wakipambana na mimi siku iliyopita. Nikaona haiwezekani ishu hii ihusishe hadi kiongozi mkubwa kama yule, au labda ninaweza nikawa nimekosea nyumba na si ile niliyokusudia. Nikiwa bado natizama lango lile, nikapata kuona pikipiki kubwa ikitoka. Pikipiki hii ilikuwa ni BMW na mlio wake ndio hasa niliousikia usiku wa jana wakati nikiwa kwa marehemu Kabazi. Lakini pia nilipojaribu kutizama nikaona namba zake za usajili ni za Burundi na si Tanzania. Nikaona kuna la zaidi katika nyumba ile, lakini kabla ya kwenda kuingia ndani ambako sikujua kama nitatoka mzima au la, nikampigia chifu na kumpa taarifa yote kuhusu ninachokiona. Nikapiga hesabu namna ya kuingia pale ndani, nikajitazama, kisha nikaona sasa inapaswa nitumie ngozi yangu kuwahadaa walinzi wa getini. Nikajikwaruza kidogo kwenye uso na damu ikaanza kunitoka. Haraka nikaelekea getini, nikagonga na punde akaja mlinzi wa kampuni binafsi za ulinzi. Akaniuliza shida yangu, nami ikabidi nimwambie ya kuwa nahitaji msaada, na alipokataa ikabidi niharakishe mpango wangu. Ni wakati huo akinidaka nikaudaka mkono wake. Ni wakati huo alipokuwa ananisukuma nikaudaka mkono wake na kumvutia kwangu, kisha nikampachika kichwa safi na kumpasua mwamba wa pua yake, na haraka nikaingia naye ndani, na sikumkawiza, nikampiga kofi karibu na sikio na kumwacha akianguka kama roba kwa kupoteza fahamu. Haikuwa hata hatua mbili nikasikia risasi ikilia kutokea ndani, lakini ilikuwa ni kwa mlio mdogo sana.
Na hapo nikajua walio ndani hawajui kinachoendelea nje. Nikakimbia haraka hadi karibu kabisa na mlango, na hapo nikasikiliza kwa mbali, nikasikia mtu akiweweseka kwa kilio. Nikaupiga mlango kwa kasi ya ajabu na kuzama nao ndani, huku bastola yangu ikiwa mbele kama tai, na kitendo cha kuingia tu ndani, nikaingia nikaachia risasi kwa mtu aliyekuwa amesimama na ikasomba hadi ukutani. Na kabla sijanyanyuka, nilipokuwa nimedondokea, nikapata kuona mtu akija kwa kasi huku akiwa amekimbilia vidole kunifuata, na mimi kwa utaalamu nikasimama, lakini ilikuwa nje ya muda bwana. Yule mtu akanishindilia mateke mawili ya kifua na kunisomba hadi chini, huku nikiwa nimeangukia kiuno, na tayari nilikuwa naambulia maumivu makali muda huo. Nikamwona yule bwana akiwa anajiandaa kunikumba pale chini. Haraka nikasimama na kumkwepa kiustadi, huku nikimsindikiza kwa pigo la nyuma ya kiganja na kumpoteza uelekeo. Na alipokuja kunigeukia tena, nami nikalipiza kwa kumchapa mateke mawili ya kifuani na kumtupa hadi ukutani, na alipodondoka akawa amedondokea tumbo. Wakati akijizoa kusimama, sikutaka kuwa nje ya muda. Nikawahi kumtandika ngumi katikati ya mgongo na mwili wake ulikosa mawasiliano, hivyo akawa amekufa kibudu bila hata toba. Nikasimama na kujaribu kutizama pale ndani, na nikapata kumuona mtu akiwa amefungwa kwenye kiti cha chuma huku akiwa na majeraha mwili mzima. Nikamsogelea kwa karibu na kumtizama. Alikuwa ni mzee. Nikajaribu kumuita jina lake, Haji. Hapo nikaona akizungusha macho yake kunitizama, na akaonekana alikuwa kwenye hatua za mwisho za kukata roho. Umechelewa, lakini uhai kabla hawajamuua Kanali Mulugo. Alikuwa akiongea kwa tabu sana mzee yule, na hata nilipojaribu kumfungua pale akanionyesha ishara niache, nami nikamwacha, lakini kabla hajakata roho akaniambia, ufunguo majani matatu. Kisha akaipeleka shingo yake upande wa kushoto na kutulia tuli. Nikatoka pale ndani na kuondoka, na niliondoka kwa kasi ya upepo, huku taarifa tayari ikiwa kwa chifu na muda ulikuwa tayari ni mchana wa jua kali. Nilikuwa nakula kwa mama ntilie mmoja hivi. Baada ya muda mfupi nilifika sehemu kwa mama ntilie kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Mara nikaona simu yangu inaita, na nilipopokea nikakutana na sauti nzito ya chifu ikinihitaji nifike kambini mara moja. Nami nikaacha kula na kutimkia kutia gizo. Nilipofika nikakuta yupo ofisini kwake na faili mkononi, na faili lile lilikuwa na jina langu kwa juu. Akanitupia nami nikalifungua, na nilichokutana nacho sikuamini. Ilikuwa ni uhamisho kwenda kambi ya Kigoma, tena ilikuwa ni amri si ombi. Na nilipojaribu kuoji, chifu hakuwa na la kusema zaidi. Niliona hata yeye namuonea tu, maana yeye alisema amepokea oda kutoka juu, na pia sikutakiwa tena kuendelea na kesi ile, na ilitakiwa ni ripoti Kigoma siku 3 kuanzia muda huo. Hakika nilipagawa kuliko dhaniavyo, msikilizaji. Nilikuwa ndani ya basi na tulikuwa tunakaribia Kasulu, na kichwa changu kilikuwa kinawaza maisha mapya ndani ya ardhi ngeni. Ilikuwa ni usiku wa saa 7 hivi ndio tuliwasili Kigoma, na ilitakiwa ni ripoti kambi ya Kibondo asubuhi ya siku inayofuata. Nikalala na kulipopambazuka nikapata usafiri hadi Kibondo, kambi ya jeshi, na nilipofika huko nikapokelewa na kupewa makazi ndani ya kambi, maana sikuwa na mizigo na umri wangu ulikuwa bado wa kuruhusiwa kujitegemea. Jioni nikatambulishwa kwa mkuu wa kambi Kanali S Maugo. Kwanza nikashangaa kumuona, lakini pia nikashindwa kujua nini hasa kusudio la mambo haya. Mtu niliyetajiwa na ndiye ninayekutana naye, lakini pia nimeambiwa anafuata kufa. Do, hakika nilistaajabu. Nilikuwa nashiriki kazi pamoja na wenzangu, na kila mara nilijaribu kuona mienendo ya kanali hasa awapo kambini, lakini pia nilijaribu kutizama kila mgeni aliyekuwa akija pale kambini, lakini sikuwa nimeona shaka. Ilikuwa imepita wiki moja tangu niwe pale Kibondo na tayari mazingira nilianza kuyazoea. Nilikuwa nimetoka na mwenyeji wa Kibondo ambaye alikuwa ni askari mwenzangu, na tulikuwa tupo Kibondo mjini.
Ni wakati huo, wakati tukipita pita, nilipopata kuiona tena pikipiki ya BMW yenye nembo ya Burundi ikiwa imepaki nje ya nyumba moja ya kupanga wageni. Mara moja nikasitisha mizunguko yangu na kumwomba mwenzangu turudi kambini, na hata tulipofika nikatamani kumwambia kanali, lakini sikujua nianzie vipi ili anielewe. Ikabidi nikae kimya na jambo langu moyoni, japo niliona hatari mbele yangu ama kwa Kanali Malugo. Ilikuwa yapata saa 6 kasoro hivi usiku, nikawa nimebanwa na mkojo na nikaamua kutoka. Kulikuwa na kigiza giza hivi. Wakati naingia maliwatoni, masikio yangu yalinasa nyayo za mtu akitembea kwa kunyatia, nami nikaamua kusikilizia. Nyayo zile zikazidi kusikika na zikazidi kusogea hadi usawa wa choo nilichokuwepo, na kisha zikapita na kusonga mbele. Lakini uelekeo wa nyayo zile zilikuwa zikielekea usawa wa nyumba za Kanali Malugo, ambaye ilikuwa pembeni kidogo ya kambi, huku ikiwa imezungukwa na nyumba kadhaa za makapteni. Na pia msikilizaji, kama ungepata kupita karibu na kota zetu ma private, basi ulikuwa ukitokea nyuma ya nyumba ya kanali moja kwa moja. Nikatoka maliwatoni kisha nikalala chini na kutizama kuelekea kwenye nyumba za watumishi wa daraja la kwanza, na hapo nikapata kuona kivuli kikipepea kwa staili ya weledi na hali ya juu. Hapo mashaka yakanijaa, nami nikasimama na kuanza kufuata kivuli kile kwa uangalifu wa hali ya juu. Walinzi wote eneo lile walikuwa kwa mbele, hivyo nikajua hesabu za kivuli kile zilikuwa ni kuwakwepa walinzi. Tulizidi kuongozana hadi nilipoona kivuli kile kikiwa kipo karibu kabisa na nyumba ya kanali, na kisha kikatulia hapo. Nilistaajabu kuona kivuli kile hakifanyi chochote, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Kuna kitu kivuli kile kilikuwa kinafanya ukutani, na kilipomaliza nikaona kinatoka haraka na kurudia njia kilimopita, lakini sikutaka kukubali. Kiliponisogelea tu karibu na sehemu niliyokuwa nimesimama, hakika ilikuwa ni jitu, na nilipolitathmini mwili ulikuwa kama Tyson, na nikakumbuka pia jitu hili ndilo tulipambana siku kadhaa nyuma, kisha likakimbia kupanda pikipiki. Kama kawaida ya lile jitu lilikuwa jepesi, sijapata kuona. Likanipitia bila kutarajia, nami nikaenda chini, kisha nikalishuhudia likitaka kusepa tena. Nikawahi kusimama na nikaruka na kutua mbele yake, huku nikiwa makini lisije likanipitia tena. Na kweli niliona likija kwa kasi, nami nikahepa kidogo na kulitandika ngumi ya mbavu. Hapo nikaona linageuka haraka na kuanza kurusha makonde mazito kwa ufundi wa hali ya juu, na nikaanza kupangua, lakini uzito ukanizidia, nikaelemewa, nikaenda chini mazima. Nilipoona nipo chini, likaenda juu na kushuka chini, huku likiwa limetanua msamba, yaani lile lilikuwa ni pigo la kifo, na lilikuwa likiunguruma kama fisi aliyeona mzoga. Sikutaka kulikwepa. Nilichokifanya, nikainuka na kukaa, kisha nikaipeleka ngumi yangu ambayo niliamini itakutana na korodani za jitu lile, na kweli ikawa hivyo. Hapo nikawa nimelipotezea hesabu zake, na kwa uchungu likainama, huku mikono yake ikiwa imepeleka kunako nyeti zake, na mimi nikapata nafasi nikaanza kulichapa kama litoto kwa makonde safi ya kupoteza nguvu. Nikalichakaza kwenye mbavu, huku mara chache nikishambulia shingo na sikio. Punde likaenda chini kama zigo la viazi vibichi. Niliendelea kulisurubu na punde nikasikia filimbi ya tahadhari zikipigwa, huku nikisikia miguu ya askari ikikimbia kuja tulipokuwa. Lile jitu likakurupuka na kutaka kukimbia, lakini nikaliwahi kulipa mtama safi kabisa. Likadondoka na liliponyanyuka likajikuta likitazamana na mitutu ya wanajeshi. Halikuwa na cha kufanya. Askari wenzangu wakaanza kunikagua kama nimeumia, lakini sikuhitaji hilo. Nikawaomba waangalie ukutani kwa kanali ambaye naye alikuwa amejiunga nasi, huku akihoji kulikoni mtu mgeni usiku kambini. Walioenda kutizama ukutani walirudi na kibomu kidogo, lakini kilikuwa na nguvu sana. Simu zilipigwa kila kona na wote walikuwa wamelala wakaamshwa, huku mbwa wa kunusa milipuko wakiwa wamefunguliwa. Usiku ukageuka mchana. Lile jitu likatiwa kamba ngumu na kuanza kupelekwa sero ya ma MP, lakini hawakufika naye mbali. Lile jitu likaanguka kama mzigo, na walipoona kulikoni Wakakuta limejing'ata ulimi na kupindisha shingo. Ama hakika ilikuwa ni hatari jasusi lile. Nilipelekwa kuandika maelezo na nilipomaliza kuandika wengi wakanipongeza kwa ujasiri, hasa nilivyoweza kulidhibiti bwana lile. Asubuhi kulipokuchwa, si tena habari njema kwangu. Ofisi kwa kanali kulikuwa na barua ya kuniachisha kazi bila sababu, na hata kanali alikuwa akitoa chozi kwa kutokuamini kama kweli wakuu wake walipopewa taarifa, badala ya kupongeza, wao wameamua kunifuta kabisa kazi, na hakutakiwa kuhoji chochote zaidi ya kutimiza wajibu wake kwa kuniandikia barua ya kufutwa kazi na mara moja kuiacha kambi. Sikuwa na jipya mtaani, na hapo ndipo nikapata wazo la kuanza safari ya kuelekea Burundi kumtafuta Kamanda Malebo ambaye ilikuwa imepita miaka 3 bila kumuona na sikujua alipo, japo taarifa zisizokuwa rasmi zilidai yupo Burundi. Lakini pia nilitakiwa sasa kuijua asili yangu, kubaki Tanzania sikuhitaji tena. Nilitoka kwenye tafakuri ile na tayari kumbe Kefa alikuwa amerejea kutoka chuoni. Nikashusha pumzi na kujisemea, lile jitu ndo hilo wanalosema linaitwa Franco bila shaka. Nikayaunganisha matukio yote ya nyuma, nikahisi ni kisa kimoja bado nacheza nacho, na hapo nikajiambia kama ndivyo basi kule Tanzania kusingetosha kutegua fumbo lile la mauaji ya wastaafu wale. Lakini jambo jipya likaja, kwa nini wastaafu wote waliishi Dodoma na kwa nini hawakuwa na familia, na kama zipo, zipo wapi? Na kweli hata Kamanda Malebo hakuwa na familia zaidi yangu mimi. Lakini pia nilikumbuka maneno ya Haji Bideko, hasa aliposema ufunguo ni majani matatu. Nikatabasamu kisha nikayakumbuka hayo majani matatu ambayo tayari nilikuwa nimekwisha kuyaona kwenye karatasi kadhaa wakati nilipokuwa kwenye kikundi cha Wamoro au Wavaskafu, lakini sikuwa na hakika kama michoro ile ya majani ina uhusiano wowote. Kefa alikuwa yupo bize na kompyuta na kila mara alionekana kuandika kitu na kusoma. Sikutaka kumsumbua kwa lolote, lakini nilichokifanya ni kwenda upande wa pili wa chumba kile kulikokuwa na maliwato. Nikaenda kujisafisha huku nikiwa na mpango wa kuzitoa bandeji kwenye kwapa zangu, maana nilihitaji kufanya jambo kugulia maumivu nikiwa ndani, hakungenitatulia maswali yangu. Nilioga huku mawazo yangu sasa yakiwa yamehamia kwa Kisuti na Defa, ambao sikujua wanaendeleaje huko na watachukuliaje kupotea kwangu. Lakini kikubwa nilijiuliza nitawezaje kupata kile kimkoba cha Jeba ambacho Wamoro walikihitaji. Lakini hata mimi nilikuwa nakihitaji sana kimkoba kile ili nitatuliwe kitendawili changu. Nikajiuliza tena kuhusu serikali ya Tanzania kuingilia jambo hili lina manufaa gani kwao. Sikuwa na wa kunijibu wala wa kunipa japo mwanga wa haya yote, lakini nilijiuliza pia, vipi nikigundua ukweli wa michezo ile Kamanda Malebo anahusika? Nikachoka akili na mwili kwa wakati huo. Nilimwomba Kefa anipe dawa ya ganzi au kuondoa maumivu ndani ya muda wa masaa kama 6 hivi. Hakuwa mbishi, akanipa na sindano nikajichoma, na hapo nikawa tayari kwa kazi nyingine ndani ya jioni ile. Kefa alikuwa amenidokeza ya kuwa jioni hiyo Jeba alikuwa na utaratibu wa kuwapa msaada waathirika wa madawa ya kulevya au mateja. Oneni unafiki wa mtu huyu ambaye ndiye muuzaji mkubwa, kisha narudi kujitolea kuwapa msaada wa chakula ama pesa kidogo, huku akiwa yeye ndiye chanzo cha matatizo yao. Ilikuwa imesalia nusu saa tu ili aingie mtaani kwa ajili ya kutoa msaada, na tayari walinzi wake walikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuingia pale ili kumhakikishia usalama wake. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamepanga mstari wa kungojea msaada, na hakika roho yangu ilikuwa imemchukia sana mtu huyo, hasa baada ya kuona watu wanavyopitia mateso. Wengi hata kwenye mstari tuliokuwa tumepangwa hawakuweza kusimama kutokana na kuwa wamekolea na ulevi wa dawa zile. Mbali na mateso yote hayo, lakini watu wale walisikika wakimsifu Jeba kwa roho yake njema, huku wakimwombea kwa Mungu ambaye hata wao kimsingi hawakuwa wakijua anatenda vipi mipango yake.
Yupo njiani nusu kilomita kufika hapo.
Sauti ya Kefa ilikuwa ikisikika masikioni mwangu kupitia kifaa kidogo nilichokuwa nimekipachika masikioni. Kefa alikuwa yupo kwenye moja ya jengo refu lililokuwa linaendelea kujengwa na alikuwa na bunduki ya kudungulia. Nilikuwa nimevaa nguo chafu Huku na mimi nikiigiza kama mateja wale, na kichwa changu nilikuwa nimekifunga kwa kutumia skafu nyeupe, huku koti kubwa likiwa limeusitiri mwili wangu. Kila alipokuwa akikaribia kufika eneo lile, ndivyo ulinzi ulizidi kuwa imara, na tayari walinzi wa kike walikuwa wamekwisha kufika ili kuhakikisha usalama wa bosi wao.
Akibakiza watu wawili kabla ya kukufikia na mtungua, kwa hiyo uwahi mkoba.
Alinipa maelekezo ya mwisho Kefa. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 5 ya riwaya hii inayoitwa Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Hii ni season 2, tunazidi kusonga nayo ndani ya Simulizi Club, na tukutane katika sehemu ya 6 ya riwaya hii tufahamu nini hasa ambacho kiliendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.